Kuelekea msimu huu wa Verecatastrophe niviliotu.
Yes, mimi naitwa Nixon, ni music director video, masuala ya video. Ni miongoni mwa watu ambao nilichaguliwa kushiriki kwenye Verecatastrophe, miongoni mwa madirector kuweza kushuti project ya kwanza, session ya kwanza, lakini pia nimeshuti session ya pili ambayo itafuata pia, ambayo watazamaji wa Ran Awesome wataiona kupitia YouTube channel. Nimefanikiwa kufanya hizo mbili mpaka sasa hivi. Sijajua kama tunavyozidi kwenda ndipo tutaendelea kufanya zingine, ila nimebahatika kufanya mbili mpaka sasa hivi.
Your guns go pow pow, my guns go boom boom, just like a Biggie L flamboyant, that's true, true.
Cha kwanza bwana Nigera ambaye ni CEO wa Ran Awesome na CEO wa Verecatastrophe ni mtu ambaye namrespect, na alivyonieleza nilichukulia sivyo kirahisi rahisi, yani nilichukulia kama ni project kubwa ambayo mwisho wa siku ina income kubwa kwenye tasnia yangu ya video, lakini pia kwa baadhi ya wasanii ambao watakuwa wanashiriki, lakini kwa industry pia. Kwa hiyo nili respect, na kikubwa mimi nafurahi kwa sababu ni mtu ambaye tulishirikiana na Nigia pamoja na wahusika wa session ya kwanza katika kutafuta location na idea. Stecha amehusika, Jizo amehusika, kikubwa tulifanya teamwork. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu ilikuwa ni nafasi yangu nzuri ambayo nilirelax kufanya kazi vizuri kwa sababu ushirikiano niliopata kutoka kwa CEO na wasanii wenyewe na waliohusika pia kwenye video. Kiujumla nili fresh, yani nilipata connection nzuri na support nzuri.
You can study anywhere you gon' study, just study. But I run on style, can if I study where you study. Only kick is snares, what I keep on my mind.
Si changamoto ni nyingi kwa kweli. Kwanza hapa kwenye changamoto, kama nitaendelea kuwepo kwenye season nzima ambayo itakuwa na episode 10. Changamoto ya kwanza kwenye Estecha na Jizo Credible, kwa wakati ilikuwa wako katika muda, na kingine ambacho kilikuwepo changamoto zao ni za kawaida za kila siku, lakini sitaki iwe tena ya kila siku kwa sababu niliona changamoto. Kwanza changamoto CEO kidogo na yeye katika session ya kwanza kuna namna ambavyo wana delay. Kama nitarudi tena kwenye Ran Awesome kuzungumzia session ya pili, imekuwa ina uzito pia. Kiujumla acha nizungumzie kwa sababu nishazifanya. Kwa hiyo nikiziacha mpaka nitafute itakuwa sio vizuri. Lakini nimefanya session ya kwanza ilikuwa na ugumu sana. Wasanii walikuwa wako katika wakati mzuri, maagizo wanayafuata na walikuwa nao wanajituma, na ndio maana kazi ikatoka vizuri, matokeo yakawa makubwa kwa sababu walifanya vizuri, hakukuwa na usumbufu wowote. Kipindi nafanya hiyo project kila kichwa kilitulia. Tuliweka vitu vyote pembeni, nakumbuka hakuna aliyekuwa amechanganya chochote kichwani wala nini. Tofauti na project zingine ambazo nimefanikiwa kufanya za TG. Wasaidizi wangu mimi waga niko peke yangu, wasaidizi ni hao nakuwa nao. Sometimes wanakuwa wameelewa tuendi sawa, lakini kwenye Verecatastrophe ya kwanza kukua hivyo. Tulisikilizana na kulikuwa na ustaarabu mkubwa, na ndio session ya kwanza ambayo pia na mimi nilirelax kwa sababu tuligonga kahawa, nakumbuka moment nzuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilienjoy kwenye hii ya kwanza. Hii ya pili ambayo inafuata, wanaotizama YouTube channel na nini, wadau wa Ran Awesome wataona wenyewe. Kiukweli wamefanya vizuri kwenye audio, kwenye video pia wamefanya, japo changamoto ni zile zile kwamba Ran Awesome kwa session ya pili kidogo ali delay. Naingia location nyimbo haipo, na tunabaki kwamba session ilikuwa karibu na maeneo ya CEO anapoishi, kidogo ikawa kuna nafuu, japo kwa tulikaa location, tumefika location tumekaa muda mrefu tunasubiria ngoma ifike, na maana tungekuwa mbali na eneo lile ilikuwa hapo hatuwezi kufanya project. Alafu mwisho wa siku tayari muda wa watu ushalika, eneo tuliloomba tulishapatiwa, tusingepatiwa tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo kukawa na weakness kubwa ambazo zilikuwa ni changamoto kwa upande wangu, hususan kwenye masuala ya vifaa kwenye swala la audio. Lakini kwa wasanii wangu, wasanii walikuwa kweli wako katika muda na maagizo waliyafuata na walikuwa watulivu na kazi ilienda fresh.
Waulize jamaa wananijua toka kitambo, toka enzi za triple silki nafanya mambo, bado nazidi koma kama Jose wa Kigambo, na kama First Blood hii itakuwa ni ya Rambo.
Aisee, naona kitu kikubwa sana kama tutaendelea madirector na wasanii na maproducer na watu wenye idea kama hiyo ya Nigea Verecatastrophe, tutafanya vitu vikubwa. Industry itachangamka, hususan Arusha. Arusha imekaa kwa hip hop na hizi ni harakati za hip hop, ni majanga ya verse. Kwa hiyo naiona mbali, lakini ninachokiomba kama CEO yeye Nigea atakiweza kukifanya, Mimi nalia sana na gender balance, kwamba tusikae kukimbilia tu wanaume kina Stecha kila siku wanaume. Tuna marapa wa kike wengi ambao wengine ni upcoming ambao hawajawahi kusikika wala kuonekanika, lakini inawezekana Verecatastrophe ikaweka kwenye fomu ya kujulikanika kwa sababu atasikika na vile vile ataonekanika. Kwa hiyo pia kwenye kuchagua, Bwana Nigera angalia aeke angalau ikitoka session hii wanaume, nadhani session nzima, yani season nzima inakula tu kama 20. Sasa katika ile 20 tunaweza tukagawanya 10 wanawake 10 wanaume, kwamba ikawa kuna ile gender balance. Ile kwa kweli itasaidia kwa Bwana Nigera kama atanisikia atafanyia kazi, na sipendi kuona sura zilizozoeleka kwenye project ya Verecatastrophe. Yale majina ambayo ni kuntu yashazoeleka. Yale ajaribu kushika nafasi tu za kwanza, kama yeye Stecha ni miongoni mwa watu ambao na Jizo ni watu wanaojulikanika na wamefanya vizuri, wamefungua vizuri. Nadhani wanaofuata sura ziwe mpya.
Hakuna kucheza rough, ni kutoa pasi, hakuna kutokwa jasho, huku ni kugonga nafsi.
Hizi mavitu tuna experience, chill bros, tunaishi kimisingi papa tangu before.
Kikubwa wampe support Ran Awesome, wamsupport Bwana Nigera, wasupport YouTube channel yake kwa sababu ni miongoni mwa vijana wachache ambao wanakuwa na idea tofauti, na idea wanazozifanya ni kwa sababu ya kuweka industry ya muziki sehemu nzuri. Na kikubwa mimi naomba wasupport YouTube channel iko hewani everyday, vitu vipya vinakuwepo. Na bahati nzuri nilichokiona ni kwamba hakuna tu, sio kwamba ni Verecatastrophe iko katika YouTube channel, lakini kuna mambo mengi yako kule, kuna sci-fi na vitu kama hivyo. So wamsupport, wasupport Ran Awesome, wazidi kushare, kulike, kucomment, kufikisha popote pale inapotakiwa, ndio kitu ambacho kinataka kwa jamii. Lakini pia cha kuongezea cha mwisho kwa hizi project za Verecatastrophe zisiishie kwenye YouTube channel, ila kama management ya Run ijaribu kuangalia kwamba opportunity ya kuingiza hizi vitu sehemu zingine, kwamba kwenye platform za channels za TV za ambazo sio online, ni zile ambazo zinapatikanika kwenye, kama Arusha tuna TV yetu, sio inaitwa nini, wapeleke kule, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawana smartphone lakini wana mavingamuzi. Kwa hiyo na vitu naona ni vitu vizito.
Snitch pita mbali na mimi, you ready know niggas call me Jabulani, I'm a outlaw, cheke na change kanini, napiga mapini za chini kwa chini.
Kwa kweli kwa nilivyofanya kazi na Bwana Nigera kwenye Ran Awesome kwa baadhi ya project, tuna uhitaji mkubwa sana wa wadhamini. Wadhamini ambao wanahitajika ni wadhamini wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kama na wewe ni mfanyabiashara ambaye una biashara yako unaweza kudhamini, mlango uko wazi. Na mimi sisemi Bwana Rani angalia tu kudhamini kazi yake, ili mradi huyu mtu atakuwa na impact na atakuwa na msaada kwenye Ran Awesome kwa chochote kile, kwa sababu Ran Awesome ni program ambayo ina kila kitu, inaanzia audio mpaka video. Kwenye audio tunajua kwamba ni studios tofauti tofauti zinafanya kazi, kwa ma producer tofauti tofauti wa Arusha hata nje ya Arusha. Ni muda mwafaka pia kugusa mikono yenu kupitia Ran Awesome katika project zake. Lakini kwa masuala ya video pia tuna maduka mengi ya mavazi, tumeona wasanii wetu wa Arusha, mimi ni director wa Bovu Kuvaa. Kwa hiyo maduka ya mavazi mengi tujaribu kuparticipate, kushiriki, kudhamini, na hizi TV pia wajaribu kushika mkono, wajaribu kuchukua hizi project wazirushe na wao, kwa sababu wengi hawana smartphone, na kama wana smartphone hawana bando. Kwa hiyo wajaribu kutusupport kwa namna hiyo.
Popanda kwenye stage watu wote pillars, na shanga wale ma haters wene jealous. Oh my god.
Katika msimu huu wa Verecatastrophe ni vilio tu.